Cha tatu ambacho kitakupa utunzwaji wa kiungu ni kufanya kazi ya Mungu na huduma kanisani. Kufanya kazi ya Mungu na huduma kanisani. Kingdom and church service. Kingdom and church service. Kuna kazi zipo kanisani, go at church. Fanya kazi nyumbani mwa Bwana. Moja ya kitu ambacho kina ensure ulinzi wako ni kufanya kazi. Nisikilize, mara zote boss anahakikisha ulinzi wa wafanyakazi wake. Unapofanya kazi kwenye kampuni ya Mungu, Mungu atahakikisha magonjwa hayakupati. Mungu, mimi nipo kwenye kitengo cha kusafisha choo. Asante. I'll be available kuhakikisha kila siku Jumapili choo kipo kisafi. Kabla watu hawajaja kanisani, saa 1 nipo kanisani kusafisha choo. Ndaingia kuomba saa 1:30. Watu wanapokuja saa 2:30 kuomba, mimi watanikuta tayari nimeshaomba ni saa 1. Wangapi wananielewa ninachoongea? Kingdom service. Umetoka ofisini, umechoka, ni kweli, njoo kwenye kazi, futa viti. Nini kazi yako? Mimi kazi yangu kufuta viti. Nini kazi yako? Nini kazi yangu kupiga deki kanisani. Hii kazi haina jinsia. For 7 years nilipokuwa kanisani, nilikuwa nasafishaga kanisa, napiga deki, nafagia nje. Nikiwa Mbeya. Napiga deki, nasafisha. Na kanisa yetu lilikuwa ni dogo, kwa hiyo nilikuwa ni chap chap, napanga viti, nilikuwa nabeba vyombo, nilikuwa napiga kinanda, nabeba vyombo, naweka kinanda pale, kila kitu safi. Hapo ndaongoza maombi, nikimaliza kuongoza maombi naenda kwenye kinanda, najiwekea maiki, nilikuwa na lead sifa, naongoza sifa, naimba sifa, nilikuwa mwalimu wa kwaya wakati huo, ndaongoza kwaya, tutaimba na nini. Unajua haya yote yalinifanya sasa Mungu awe ananilinda. Umeelewa ninachoongea? Sijawahi kulazwa maisha yangu yote. Kwa sababu gani? Kuna Mungu ambaye anakuangalia. Mungu anamwangaliaga mtumishi wake. Wangapi wananielewa? Wangapi wananielewa? Hakikisha ya kwamba unafanya kazi ya ufalme. Hakikisha chochote ulichonacho ni cha ufalme. Pesa zako ni za ufalme. Mungu atalindaje biashara yako kama biashara yako haina ushirika na yeye? Mungu nitakutolea, toa sadaka. Nisikilize watumishi wa Mungu. I want to talk here. Toeni sadaka. Jana nilikuwa naongea na mtoto wangu, nikampigia simu, nikamwambia mwanangu, mwaka huu ongeza kutoa sadaka. Mke wangu akawa anacheka, akasema haise. Nikasema nisipomwambia hizi siri, kuna watu wanatoa sadaka ofisini kwao hawajui. Wameenda Disemba, wamechinja mbuzi, wamechinja ng'ombe, wameua watu, alafu wanakuja ofisini. Unakuta huyo mtu ana sauti ofisini, kumbe kuna sadaka inanena juu yake. Toa sadaka. Ile sadaka ndio inayomfanya Mungu awe anakuangalia kama unajali. Nakuja kuwafundisha kimaalum kabisa kuhusu sadaka. Januari hii unaanza, leta malimbuko ya mwaka kwa Bwana. Wangapi wananielewa ninachoongea? Nawafundisha ninyi ni watoto wangu. Na wewe ambaye unatufuatilia online, jifunze. Beba malimbuko. Mungu, haya ni malimbuko yangu ya mwaka. Hii ni sadaka yangu ya mwaka. Huu mwaka nitendee mema. Kuna watu ambao Januari hii washatoa kafara. Ndio wale unakutana nao ofisini, ndio wale unashindana nao kwenye promotion, ndio wale ambao unashindana nao kwamba nani apande cheo, nani asipande. Ndio wale unashindana nao. Wenzako washatoa kafara. Wewe unakuja, unajua sadaka nyingi sana kanisani, michango ni mingi sana kanisani. Okay, endelea kukaa hivyo. Utakaliwa kichwa mpaka uchoke. Hakuna Mungu asiyechukua sadaka. Hakuna Mungu asiyetoa nini. Usije ukajidanganya. Kuna watu wanasema, oh, unajua hayo makanisa wanatoa sana sadaka. Nikwambie ukweli, makanisa yote yanaendeshwa kwa kutoa sadaka. Hata Roma imejengwa kwa sadaka za washirika. Vatican imejengwa kwa nini? Kwa sadaka. Haijajengwa kwa bure. Zile ni sadaka za watu wanatoa. Kuna watu wanasema, oh, listen to me.
Angalia, hakuna makanisa makubwa kama Roman Catholic. Wale jamaa wanatoa. Usingekuwa na majengo makubwa kama yale kwa bure. Kuna makanisa yanajengwa bure. Hakuna watu wenye viwanja vikubwa kama Roman Catholic. Wale jamaa wanatufundisha kwa matendo. Ila ukisikia kwenye maneno hawaongei sana. Ila matendo yao yanaonesha kazi. Tukiwaambia watumishi wa Mungu wa Kristo walokole tutoe, unajua sadaka zimekuwa nyingi. Inaonekana mchungaji anapenda sadaka. He? Kama unaona mchungaji anapenda sadaka, kana sadaka yako. Mchungaji haishi kwa ajili ya sadaka yako. Anaishi kwa sababu kuna utunzwaji wa Mungu wa kiungu. Nisikilize kitu ninachokuelekeza. Hakikisha unamtolea Mungu. Moja ya service ambayo unatakiwa kuitoa kwa Mungu ni service ya sadaka. Toa sadaka. Jua sadaka. Toa sadaka. Tulishawafundisha sadaka. Malimbuko toa. Fungu la 10 toa. Naenda ni mwaka wangu wa biashara mpya. Malimbuko yangu haya kwa ajili ya biashara yangu. Malimbuko yangu haya kwa ajili ya ofisi yangu. Malimbuko yangu haya kwa ajili ya kazi yangu. Malimbuko yangu haya kwa ajili ya hiki. Usiwe unaenda kichwa kichwa. Ufalme huu sio wa kichwa kichwa. Ninakupa hizi ndio funguo ambazo zitakufanya mwaka huu utoboe kwenye biashara. Unaweza ukasema hivi inakuwaje? Mbona kama mambo hayaendi? Mbona kama mambo hayaendi? Baba, naomba uniombee, biashara zangu haziendi. Listen, ukiviolate principles, principles zitakubreak. Principles hazinaga huruma. Ukienda kinyume na principle, principles zinakuvunja. Kanuni inasema toa, toa. Nilikuwa namuelekeza jana mke wangu, nikamwambia hata kwenye ufalme wa shetani wanatoa. Ili shetani akupate. Shetani akupati kwa yeye kutaka vyako kwanza. Anakwambia nitakupa. Alimwambiaje Yesu? Nitakupa hivi vyote ukinisujudu. Nitakupa. So devil himself gives. Shetani anafanya nini? Anatoa. Ila akikutolea lazima akunyoshe. Umeelewa ninachoongea? Mungu anafanya nini? Anatoa. Kwa maana jinsi Mungu aliutoa, alimtoa mwanawe pekee, alitoa. Always God gives. Ukija kwa watoto wa Mungu, awe mikono anafanya hivi, awe awe. Badilisha aina ya sadaka unazotoa. Sadaka unazozitoa haziwezi kubadilisha standard ya maisha yako. Unafanana sana na maisha yako, yanafanana sana na kiwango cha sadaka yako. Unafanana sana na buku unayoitoaga. Unafanana sana na 500 unazoweka kwenye bahasha. Unafanana sana na 2000 mbili unavyokunjaga ile 2000. Angalia maisha yako yamekunjwa hivyo hivyo. Unaweka kwenye bahasha. I'm teaching you principles ambazo zitabadilisha fikra zako. Moja ya kitu ambacho nimeamua, yani kama kuna misimbazi ipo, misimbazi apewe Bwana. Na ninatoa misimbazi nikiwa na kiraki mfukoni. Kwa nini niogope kutoa 50,000 kama sadaka? Nachukua 50,000 na hesabu na hesabu na hesabu, naweka naweka naweka. Zamani nilikuwa naogopa kutoa hata 10,000. Sasa hivi siwezi kutoa sadaka chini ya 10,000. Umeelewa? Yaani hapo sina hela kabisa, yani hela zangu hapo zipo kwa Bwana. Yaani sitoi sadaka chini ya shilingi ngapi? Nikiwa na 50,000, 30,000, 40,000 ni za Bwana. Na hesabu naweka. Kuna mtu akiwa na 40,000, 1,500 ya Bwana. Hata fungu la 10 halijafika 1,500. Alafu anakuja anasema baba, kapa baba. Ndio wale unakuta jasho zinakuwa nyingi. Anaomba jasho nyingi. Alafu unaona matokeo kidogo. Umenielewa ninachoongea? Nimejifunza kitu kimoja, unaweza ukawa unaomba softly, rako paparagada shaka barada, lakini ukiwa umeshika principles, principles zinakuback up. Unasema mbona huyu jamaa hafungi sana? Kama kuna jamaa unakaa kanisani kopapa koko koko kiki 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 kiki, alafu ukishamaliza kiki kiki koko koko, chukua sadaka, toa. Sema Mungu ninatoa. Siri ya mjane kuupendeza moyo wa Yesu haikuwa maombi. Yesu hakusema huyu mjane amenena kwa lugha kuliko wote, amenena kwa lugha kuliko wote. Hakusema hivyo. Anasema huyu mjane ametoa zaidi. Akiwa anakagua kikapu cha sadaka, Yesu huwa anasemaje kuhusu sadaka yako?
Kuna mtu ana 100,000 iko mfukoni, anaenda pale anachange apate buku. Akija hapa buku kwenye bahasha hii, buku kwenye bahasha hii. Listen, vijana mbadilike. You want to see grace? Unataka kuona neema? Unataka kuona Mungu anakutumia? Toa. Kuna vitu vinafanyika kanisani, uwe kimbelembele. Kuwa kama Kornelio, mimi nitatoa. Ili kanisa sio la maskini. Na huu ni mwaka ambao tunaenda kufanya mambo makubwa yasiyo ya kawaida. Mwaka huu tutanunua gari la kanisa kubwa. Yes, this year. This year tutanunua Costa this year. Hebu mshangilie Yesu kwa makofi. Wewe utaangalia. Hallelujah. Hallelujah. Mimi na nyumba yangu tutatoa sadaka. Tutatoa sadaka. Tutatoa sadaka. Tutatoa sadaka. Tutatoa sadaka. Tutatoa, tutatoa. Moja ya big deal ambayo tunayo na Mungu na nyumba yangu ni kumtolea Mungu. Yaani tunatoa. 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 Yaani kama ni kwenye nyumba ya Mungu hamna kitu fulani. Kama hela iko nyumbani, chukua hiyo tupeleke kule. Chukua hiyo tupeleke kule. Chukua hiyo. Listen to me. Mungu anataka atubariki, but lazima uwe unafanya kazi kwenye kampuni yake. Angalia kitu gani kuna wengine una gift ya kuimba. Umekaa na karama yako ya kuimba, upo tu. Mimi, unajua bana nikianza kuimba wataanza kunipa majukumu sana. Unajua ili kanisa bado, ili kanisa bado. Na nakwambia tutakunyoosha na sauti Mungu ametupa. Tutazinyosha hizi sauti, tutaendelea kuimba, tutaomba, tutahubiri, tutatoa pepo. Umeelewa ninachoongea? What you have to do, sauti yako hiyo njoo madhabahuni. Kuna watu wako kwenye praise hapa, hawajui hata kulead. Ukiwapa wabaka hapa hata sauti ziko OP. Lakini wako hapa wanaimba, wanacheza. Unawakuta wako hivi. Ukiwapa mic pale hadi wewe mwenyewe unasema asante Yesu. Lakini wapo kwenye praise. Make sure kuna kitu unafanya kitu kanisani. Ingia kwenye ushering. Kaa kwenye eneo la ushemasi. Serve God there. Usiende kanisani. Mwaka huu usiwe ni mtu wa kukaa kanisani. Kitu gani ambacho unakifanya ambacho Mungu anasema huyu mtu ninapendezwa naye? Unakuja Jumapili unakuta kiti kimefutwa. Unakuja Jumapili unakuta deki imepigwa. Skrini zimepangwa. Unakuja unakuta madhabahu imepangwa, vyombo vinapigwa. Wewe unakuja unasema, bado hawajapanga vizuri. Ile yule jamaa pale kile angeweka pale angekaa vizuri. Kama umekuwa kiranja wa kanisa. Umenielewa ninachoongea? Mimi mwenyewe hapa ninakuja kushiriki kazi. Nakuja hapa kanisani, nashiriki kazi, nashiriki majukumu. Umenielewa ninachoongea? Nafanya kazi hapa nilipo. Make sure you have something in the house of God. Mimi sitokaa maisha yangu yote bila kazi. Maisha yangu yote nafanya kazi ya Mungu. Toka nimeokoka nafanya kazi ya Mungu. Toka nimeokoka. Nikiwa nimeokoka tu nikaanza kuimba kanisani. Nilikuwa naimba kwa sauti kama kamdada. Oh, oh. Naimba haleluya. Bwana asema tumpende. Haleluya. We. Hebu shangilie Yesu. Yeah. I was very serious, very committed. Standard 7 huko naimba. Na wakati huo hatuna kanisani kaspika wala kakinanda. Nilikuwa napiga mimi ndo mpiga ngoma wa kanisa. Mwingine anapiga hapa ngoma pembeni, kama yeye anapiga kubwa mimi napiga ndogo. Siku hiyo kama ni zamu yangu kuanzisha basi niko pale. Na tulikuwa tunatengeneza, tunachukua vile vikopo vya rangi, tunaweka makokoto mle ndani. Tunaingia nayo kanisani, tunafanya choko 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 choko. Yaani kwa hiyo ukitukuta mle ndani ni kokoto ziko mle ndani. Na Hallelujah. Make sure you serve God. Angalia kitu gani unaweza kufanya, usikae kanisani. Usije kanisani kwamba mimi jamani ndo dada wa kanisa. Yaani hapa mimi ndo mrembo.
Unakuja dada, ila kanisa hili yaani wanashindwa kupanga hata vitu vizuri. Panga wewe. Umenisikia vijana? Yaani msije hapa mpo rohoni, yaani kama ndo mpo rohoni, mpo rohoni. Uwe unaona maono, unaota ndoto, ni nani? Ni mtumishi. Kuna wengine humu ndani tayari yaani ni maparoko kabisa. Ni vile wanakuja lakini hawana mabodyguard. Be humble, humble yourself and serve God. Nyenyekea, mtumikie Mungu. Unanisikia Nyasi? Serve God. Serve God. No matter how busy you are, serve God. Ukiwa unamtumikia Mungu, unajitengenezea ulinzi. Kuna magonjwa yanakuja, Mungu anasema no, huyu hatakufa kwa sababu ananitumikia. Kuna watu wanakuloga usiku, wanakuta ulogeki. Ni kweli siku hiyo ulilala ukuomba. Ni kweli. Lakini Mungu akiangalia kazi zako, hakulindi kwa sababu umeomba wakati unalala. Anakulinda kwa sababu you are carrying his presence all the time. Na by the way, hakunaga maombi ya kulala. Ni yale tu tunajifunza ya kidini. Hakunaga maombi ya kulala. Kama sasa ndo masaa ya kulala, basi ndo tuombe. Hapana. Yale tumejitengenezea tu ili at least kuwa na kacha nzuri ya kuomba. Umenielewa? Ila hakunaga maombi sasa ya kuvunja na kuharibu wakati wa kulala. Kuteka anga wakati tunaenda kulala. Hamna, unateka anga la nini wakati unaenda kulala? Kama umeshajaa roho, umejaa Yesu everywhere, hakuna demon anaweza akakutouch. Unanielewa? Unaomba ukiwa umelala, unaomba ukiwa ndotoni, unaomba ukiwa uko kwenye maono, unaomba everywhere. Tengeneza mazingira ambayo yatakufanya Mungu akulinde all the time. Akiangalia sadaka zako kanisani, anakusemea kama Kornelio. Nimeangalia kikapu huku mbinguni, naona Kornelio sadaka zimejaa, ila sioni kama jina lake lipo huku. Hebu nendeni kamwambie aandikishe jina. Ifike level Mungu akiwa anaangalia sadaka zako, akikuta kwenye korido ya afya jina lako alipo, anasema mwanangu aingizwe kwenye jina la afya. Kwenye majina ya promotion akiangalia anakuta jina lako alipo, anasema promote maisha yake, aache kula mchicha tu na nani, anajidai kama hana damu. Hapana, sasa hivi aingie kwenye kiwango cha kula kuku, bata, nyama za sungura, nyama za ng'ombe, nyama za pori, nyama za nini, apewe na kitalu na serikali cha kuvuna wanyama huko. Wangapi wananielewa ninachoongea? Haya mambo yanawezekana. Kama Mungu alimkumbuka Kornelio, anaweza kukukumbuka wewe. Wewe ni zaidi. Kama Mungu alimkumbuka nani? Dorcas, anaweza kukukumbuka na wewe. Angalia wewe kitu gani unaweza kikamfanya Mungu akukumbuke. Unatoaga nini? Unafanya kazi gani kanisani? Hata ushemasi tu, kusimama tu pale angalau kupokea watu, kuwaelekeza viti, kuhakikisha watu wamekaa vizuri, wamepangwa vizuri. Unashindwa. Mimi bwana, mimi mambo ya utumishi siwezi, mimi mambo ya utumishi siwezi. Na ndio maana kila siku watu watakuja kukuona unaumwa. Tutakuja kujifunza siri kuhusu utumishi wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Naomba nimalizie kitu cha mwisho, alafu tuwe tunamaliza. Ufanye nini ili kupokea utunzaji wa kiungu? Ni jambo la mwisho ni umakini wa kiroho. Umakini wa kiroho. I don't know, sijui kwa Kiswahili kizuri spiritual sensitivity ni nini kwa Kiswahili kizuri? Yeah, umakini wa kiroho, kuwa sensitive spiritually, kuwa na machale ya kiroho. Amen. Adui anataka kushambulie, uko sensitive. Adui anataka kuattack, uko sensitive. We call it spiritual sensitive. Ndani yako kuwe awake, kuweza kupick the frequencies of God, the informations of the spirit. Mungu anasema kitu, you can tap to that information. Kwa kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 2 mstari wa 14 na 15. Wakorinto wa kwanza sura ya 2 mstari wa 14 na 15. Basi mwanadamu wa tabia ya asili Hayapokei mambo ya rohoni, maana kwake huyo ni upuuzi, wala hawezi kuyafahamu, kwa kuwa yatambulikana kwa jinsi ya rohoni. Lakini mtu wa rohoni huyatambua yote, wala yeye hatambuliwi na mtu. Basi mwanadamu wa tabia ya asili hayapokei mambo ya Roho wa Mungu. Mwanadamu wa tabia ya asili manake mtu wa mwilini. Mtu wa mwilini hawezi akapokea mambo ya rohoni. Kuna vitu Mungu anasema na wewe. Nilikuwa nawafundisha kuhusiana na divine direction. Kuna wakati Mungu atakwambia hapa mwanangu ondoka. Manake ni wakati wa kuondoka. Mwanangu sasa hivi fanya kitu fulani. You do kama vile anavyokuelekeza. Listen to me. Unapokuwa spiritually sensitive, ile ni njia rahisi ya kukufanya wewe kuwa safe kwenye maisha. Kuna watu hapa kila siku unakuwa attacked kwa sababu kuna sauti huwa unaipuuza. Akikwambia Mungu sasa hivi nenda ibadani, unasema no, mimi siendi. Nenda kuomba, mimi sasa hivi siombi. Nenda kafanya hivi, mimi sasa hivi sifanyi. Then unakuta uko surrounded na attack. Hakuna pesa ya ada, hakuna hiki, una njaa. Ila kuna wakati Mungu alikwambia wakati usile, funga. Wakati wa kufunga ili upate kutoka kwa Mungu, we ukala. Ukaanza kukosa toka siku ile mara baada ya kula. Niwaambie ukweli, kula sio njia ya kwenda kwenye maisha. Kufunga kuna kufanya ku access vitu vya Mungu. Nikwambie ukweli, hapa nilipo ni matokeo ya kumtafuta Mungu sana kwa njia ya kufunga. Kufunga miezi 7, miezi 8 nimefunga. Unanikuta niko kwenye prayer. Na sio tu miezi 7, miezi 8, ndapumzika muda mchache tena ndarudia tena. Kufunga hizi 3 imekuwa funga sana. Kuna kitu Mungu anakifanya wakati unafunga, anahakikisha maisha yako yote yajayo yana vitu vitamu, vitu rojorojo na vitu vya mafuta. Una miaka 22, 23, 24, 25, huwezi kufunga eti masaa 12. Oh, na vidonda, pastor, unajua daktari walisema na vidonda. Vidonda vyenyewe sio kwamba alivipata kwa sababu anafunga, alivipata kwa sababu alikuwa na mchumba. Kwa hiyo huyo mchumba akamnani, kwa akawa na mawazo sana, ndio akapata vidonda vya tumbo. Afadhali useme nina vidonda vya tumbo ambavyo nilifunga sana, lakini sasa hivi nina uwezo wa kuvikausha tena. Umenielewa ninachoongea? Huwezi kufunga masaa 12 mwezi mmoja tu, kijana mbichi kabisa, yani una nguvu kabisa, ni kijana ambaye huwezi kufunga. The more you fast, unaufungua ulimwengu wako wa roho uwe wazi all the time. So unakuta Mungu all the time is speaking to you. Anasema nawe kuhusu biashara yako. Wachawi wanafungaga. Wale watu wanaoenda kuabudu mashetani na wanaotoa sadaka na kafara kwa shetani wanafungaga. So usiignore tradition ya kufunga. Ni tradition ambayo inakufanya utu wako wa ndani kuwa sensitive. Wakati unafunga unakuta ndani yako una uwezo wa kupick up the frequencies of God kwa urahisi. Sasa hivi tunafunga, tupo na mfungo wa maombi ya siku 21. Kwa nini? Kwa sababu tunataka tunatengeneza antena zetu za rohoni. Una rectify baadhi ya mambo ya rohoni. Nataka niwe na uwezo wa kupick up information za rohoni kwa urahisi. Niwe sensitive. I don't know kama kuna mtu ananielewa. Na ndio maana hata ndoto uote, hata maono uone, hata kusikia usikii, hata ukikaa tu peke yako kwamba kuna idea inatoka mbinguni inakuja ndani yako, hamna. Upo tu. Sasa ni jambo kila kitu kinakukuta ghafla. Ni very dangerous kama kila kitu kinakukuta ghafla kwenye maisha. Wangapi wananielewa? Mwanadamu wa tabia ya asili hayapokei mambo ya nini? Ya rohoni. Hauwezi ukapokea vitu vya rohoni kama utabaki katika hali ya ubinadamu. Lazima uwe na muda wa kumtafuta Mungu.
Ili kuhakikisha mtu wako wa ndani anakuwa activated. Kumbuka wewe sio wewe, ila yuko wa ndani huyu. Huyu wa nje sio wewe, yule wa ndani ndio wewe. Wangapi wananielewa ninachoongea? Sasa yule wa ndani ambaye ni wewe anategemea vitu kadhaa ili kuishi. Mojawapo ni maisha ya kufunga na kuomba. Unanielewa? Maana kwake huyo ni upuzi, wala hawezi kuyafahamu, kwa kuwa yatambulikana kwa jinsi ya rohoni. Unapozidi kuomba kuna vitu unaanza kuvielewa kwa urahisi. Wow, I see this. I see this. Naona hiki. Mungu ananiambia hichi. Ananiambia hichi kuhusu mahusiano, ananiambia hichi kuhusu ndoa yangu, ananiambia hichi kuhusu biashara yangu. Why? You are spiritually sensitive. The more you pray, the more you pray, the more you become spiritual. Unakuwa na uwezo wa kudaka vitu vya rohoni. Kuna mtu ananielewa ninachoongea? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kadiri ambavyo utazidi kumwomba Mungu ndani ya hizi siku 21, Mungu auamshe utu wako wa ndani kupokea taarifa za rohoni katika jina la Yesu. Mungu aamshe utu wako wa ndani kumwelewa Mungu katika jina la Yesu. Jambo la mwisho ambalo tutaenda kulifanya pia, kitu kitakachokufanya kuwa salama ni damu ya Yesu. Damu ya Yesu. Ili uwe salama mwaka 2024, kuwe na damu ya Yesu. Damu ya Yesu. Damu ya Yesu. Damu ya Yesu. Amen. Tuangalie Samueli wa kwanza. Samueli wa kwanza sura ya 16 mstari wa 2 na wa 3. Samueli wa kwanza sura ya 16 mstari wa 2 na wa 3. Okay. Sasa hebu tuanzie mstari wa kwanza nikuoneshe kitu. Hapa ni wakati Mungu anamtuma Samueli aende akamtie Daudi nini? Mafuta. Wangapi wananielewa? Awe mfalme. Angalia, Bwana akamwambia Samueli, hata lini utamlilia Sauli ikiwa mimi nimemkataa asiwamiliki Israeli? Ijaze pembe yako mafuta uende, nami nitakupeleka kwa Yese Mbethlehemu, maana nimejipatia mfalme katika wanao. Then tuende mstari wa pili. Ili ndio ilikuwa ndo hoja ya msingi ya Samueli. Samueli akasema, nawezaje kwenda? Sauli akipata habari ataniua. Sasa Samueli anaiona hatari kwa sababu ya yeye kwenda kumtia Daudi nini? Mafuta. Amen. Amen. Samueli akasema, nawezaje kwenda Sauli akipata habari ataniua? Basi Bwana akasema, chukua ndama pamoja nawe ukaseme, nimekuja kumtolea Bwana dhabihu. Hapa ni kitu gani Mungu anakitaka? Anaitaka damu, ili hii damu iingie mahali pa Samueli. Yaani Samueli awe ameshakufa kabla Sauli hajamuua. Wangapi wananielewa ninachoongea? Nimeongea kitu kigumu, nataka unielewe vizuri. Hii ndio tunaita divine preservation. Amen. Maana yake Mungu anasema ili uwe preserved, ili damu yako isiguswe, chukua damu ya mbuzi, nenda kaimwage. Itakapomwagika ile damu, Sauli hatakuwa na uwezo wa kuja kukugusa wewe. Akasema hivi, hapo ukiangalia unaweza kusema hivi Mungu alikuwa inamaanisha anamwambia Samueli kama aseme uongo hivi. Sio uongo. Kuna kitu ambacho Mungu alikuwa anakitaka kwa Samuel. Na alikuwa anataka nini? Alikuwa anahitaji blood. Alikuwa anahitaji nini? Damu. Maana yake damu ya mbuzi ndio iliingia mahali pa Samueli. Maana yake Samueli alishakufa kabla Sauli ya kutaka kumuua. Wangapi wananielewa? My God. Wangapi wananielewa ninachoongea? Alright. Narudia tena. Basi Bwana akasema, chukua ndama pamoja nawe ukaseme nimekuja ili kumtolea Bwana dhabihu.
Twende mstari unaofuata wa 3. Ukamwite Yese aje kwenye dhabihu, nami nitakuonesha utakayotenda, nawe utamtia mafuta yule nitakayemtaja kwako. Sasa ili Sauli asikuguse, kwa sababu umeona hauko preserved, hauko salama, what you have to do, Mungu anasema hivi, nenda kachukue mbuzi, chinja kama dhabihu, damu itamwagika. Damu itakapomwagika, Sauli hatakuwa na uwezo wa kuja kukugusa wewe, kwa sababu wewe Samueli utakuwa tayari ushakufa, kwa sababu yule mbuzi ameshachinjwa badala yako. Maana yake damu ya Samueli ilimwagwa kwa niaba mbuzi, damu ya mbuzi ilimwagwa kwa niaba ya nani? Wangapi wananielewa hapo? Kwa hiyo ili Samueli awe preserved, alihitaji covering ya blood ya mbuzi. Alright. Sasa kwetu sisi tunahitaji nini? Tunahitaji damu ya Yesu. Sema amen. Kwetu sisi tunahitaji nini? Tunahitaji damu ya Yesu. Angalia kwenye Marko 12, 14, 22 mpaka 24. Marko 14, 22 mpaka 24. Nao walipokuwa wakila, alitwaa mkate, akabariki, akaumega, akawapa, akasema, twaeni, huu ndio mwili wangu. Akatwaa kikombe, akashukuru, akawapa, wakakinywea wote. Akawaambia, hii ndio damu ya agano imwagikayo kwa ajili ya wengi. Damu ya Yesu ilimwagika kwa ajili yetu. No demon can touch your blood. No demon can touch your blood. Hakuna wachawi wanaoweza kugusa damu yako. Hakuna washirikina wanaoweza kugusa damu yako. Why? Damu ya Yesu ilishamwagika kwa niaba yako. Wangapi wamenielewa ninachoongea? Wangapi wananielewa ninachoongea? Akasema hii ndiyo damu ya agano imwagikayo kwa ajili ya wengi. Amini nawaambia, sitakunywa tena kabisa uzao wa mzabibu hata siku nitakapounywa mpaka katika ufalme wa Mungu. Maana yake issue ya Holy Communion, meza ya Bwana, ni ya milele, ni tendo la milele. Nitakuja kuwafundisha zaidi kwa kina zaidi huko. Nao walipokwisha kuimba walitoka kwenda mlimani. Namna ya kula kunywa meza ya Bwana ni kwa namna ya kuimba. Mara nyingi nimeona watu wakisema ukishakunywa damu ya Yesu. Kila watu wana namna zao, amen. Kila watu wana namna zao. Maandiko yanasema walipokunywa hapa walifanyaje? This is what I love about Bible. Inatuonesha how to do things. Tukishapata meza ya Bwana tunatakiwa kufanya nini? Sio kuanza kulia. Kuna watu wanaanza kulia, damu yako ilimwagika. Ah, no, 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 don't do that. Amen. Wangapi wananielewa? Kuimba manake asante Yesu, damu yako ilimwagika kwa ajili yangu. Wow, hallelujah, hallelujah. Kwa kupiga kwa Yesu, oh, damu yako, oh, damu yako, oh. Na wanaliaga vizuri Tanzania, yani ukimuuliza ulikuwa unalia nini, wewe hujui kwamba damu ilimwagika. Ila maandiko yanasema wanafunzi wa Yesu pamoja na Yesu mara baada ya kushiriki meza ya Bwana walifanyaje? Hebu mshangilie Yesu kwa makofi. I want to remind you something. Kwenye Agano la Kale walipokuwa wamechinja mnyama ambaye ndio ilikuwa Pasaka, ndio damu ikamwagika, wakapaka kwenye milango na nini, kulikuwa na wokovu, si ndio? Walianza kulia, ilikuwa preservation. Hebu mshangilie Yesu. Ilikuwa ni preservation. Hawakuanza kulia, walianza kusema wow, our God is big, our God is big, our God is big. Angalia kote kuna msiba, ila kwetu sisi wana wa Israeli tuko salama. Haya haya. Angalia, kuna watu watakuwa wanaugua, sisi hatutaugua because of blood of Jesus. Hatutaumwa kwa sababu ya damu ya Yesu. Damu ya Yesu inaingia mahali petu. Damu ya Yesu, shetani anasema nataka nidai damu ya huyu dada. Damu ya Yesu inasema no. Hakuna mtu anakuja anasema unajua huu uzao Ni watu walikuwa wanaabudu mizimu, wanatoa kafara. Kwa hiyo walitoa kafara kwamba huyu lazima aje kuwa maskini, huyu asiolewe, huyu asife. Damu ya Yesu inakuja inasema no. Wangapi wananielewa ninachoongea? Damu ya Yesu ni kwa ajili ya preservation, inakutenga. Si kuna damu ya ukoo, kuna damu ya nini? Wanasema mimi niko kwa damu ya Yesu. Kuna damu hii, damu yetu ya makabila. Unajua damu yetu sisi huwa tukogo hivi. Sisi hivi tukogo hivi. Do you understand what I'm saying? You must understand the mystery of the blood of Jesus. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Angalia Wakorinto wa kwanza 24:34. Baada ya hapa tutashiriki meza ya Bwana. Amen. Kwa mwaka mpya. Kwa ajili ya preservation. Preservation ya kazi zako, preservation ya ndoa yako, preservation ya huduma yako. Kuna watu wanakusudia mwaka huu huduma yako ianguke, ndoa yako ife. Akipotei kitu mwaka huu. Kuna watu wanafikiria kwamba utakuja, sijui utakuja kuwa mgonjwa, sijui mwaka huu tumekusudia mwezi wa 6 ukifika tu pale atakufa. Nobody will die. Kuna mtu anasema sijui mwezi wa ngapi, sijui itakuweje. Nobody can touch you. Sema amen. Naomba watu Pastor Monica, mnaandaa. Hallelujah. Wakorinto wa kwanza 11:24. 11:24. Naye akisha kushukuru akaumega akasema, huu ndio mwili wangu ulio kwa ajili yenu, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Na hivi baada ya kula akakitwaa kikombe akisema, kikombe hiki ni agano jipya. Ni agano jipya kwa mwaka mpya. Mwaka jana mambo yalikuwa magumu, nina agano jipya mwaka huu. Mwaka huu tunaingia agano jipya na Bwana. Agano la afya, agano la ulinzi, agano la mafanikio, agano la kufaulu, agano la kusonga mbele, agano la kutokuanguka, agano la kutokukwama. Tunaingia kwenye agano jipya. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Tunaingia kwenye agano jipya. Sema amen. Anasema na all right. Fanyeni hivi kwa ukumbusho. Mstari unaofuata. Maana kila mulapo mkate huu na kukinywa kikombe hiki, mwaitangaza mauti ya Bwana hata ajapo. Hii mauti ndio iliyotufunika. Hatufi kwa sababu Yesu alishakufa. Anasema amen. Mimi nataka nisikiage watu wanaoitikia amen za kueleweka. Usio unashangaa. Haya mambo hayapokelewagi kwa kushangaa. Unanielewa ninachoongea? Sio mtu unashangaa. Ah, Yesu kwa hiyo sawa. Anakuangalia na kusikitikia, kumbe. Sema amen. Mstari wa 27. Basi kila ulaye mkate huo na kukinywa kikombe hicho cha Bwana isivyostahili, atakuwa amejipatia hatia ya mwili na damu ya Bwana. Then lakini mtu ajioji mwenyewe na hivyo aule mkate na kukinywa kikombe. Then maana alaye na kunywa hula na kunywa hukumu ya nafsi yake kwa kuto kupambanua ule mwili. Then kwa sababu hiyo wako wengi kwenu walio hawawezi na dhaifu, na watu kadha wa kadha wamelala. Lakini kama tungejipambanua nafsi zetu tusingehukumiwa. Ila tuhukumiwapo twarudiwa na Bwana, isije ikatupasa adhabu pamoja na dunia. Ikiwa unajisikia hatia, Bwana ana uwezo wa kukusamehe. Kuna mtu mwingine anasemaga mimi siwezi kushiriki, sitaki, na dhambi, na dhambi. Maandiko yanasema ukiwa unajua una hukumu na Bwana, omba rehema, Bwana atakurudia. Kurudiwa na Bwana maana yake Mungu atakurejea. Bwana atakusamehe. Usikae unasema mimi sishiriki, sishiriki, shetani mwache anipige tu, anipige tu. Sema Baba nitakase, Baba nisamehe. Amen. Anasema kwa hiyo ndugu zangu, mkutanikapo mpate kula, ngojaneni. Usiwe na haraka haraka. Umepewa kikombe unapiga Chini napiga. Alafu natulia, unacheki. Unasubiri, mbona hawamalizi chapo? Umenielewa ninachoongea? Maandiko yanasema kabla ya kula wote tuungojane. Unajua Mungu anatufundisha hata principles za kawaida tu. Ukiwa hata kwako, mngoje mke wako, ngoja watoto wako. Amen. Sema amen. Sio unafika pale unapiga msosi kila kitu, watu wanakuja wanakuta hotpot imeisha kila kitu. Nilikuwa nazungumza nyumbani, ila hapa nilikuwa nazungumzia meza ya nini? Ya Bwana. Sema amen. Kuna wale watu wana tabia hiyo, wenzao wakiwa wapo kwenye nyumba zao wanafanya vituko. Amen. Haipaswi kuwa vituko. Mchungaji, naomba ubebe. Amen. Then mstari wa 34, mtu akiwa na njaa na ale nyumbani kwake. Hii maana yake nini? Maana yake meza ya Bwana sio kwa ajili ya shibe. Kuna mtu anasema kwa hiyo nataka nile mpaka nishibe hapa. Unajua nakunywa damu ya Yesu ninywe kwa wingi. Unakunywa kwa imani. Amen. Kuna mtu unakuta anataka damu ya Yesu ijae. Anataka jagi la damu ya Yesu. Anataka mkate. Niliona Pastor Tony Kapola akasema wengine wanataka buffalo au wengine wanataka chapati iliyokaushwa vizuri. No. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasemaje? Mtu akiwa na njaa akale kwao. Usianze kutusumbua kwamba nataka meza ya Bwana, nataka vitu vingi. Nataka kae huko. Pita kule, pita. Amen. Unanielewa ninachoongea? Anasema mtu akiwa na njaa na ale nyumbani kwake, msipate kukutanika kwa hukumu. Hatujaja hapa kwa ajili ya kuhukumiana. Unajua dhambi zako, dhambi zako. Sio kusudi letu. Kusudi la meza ya Bwana sio kumhukumu mtu. Wangapi wamenielewa ninachoongea? Kuna mtu mwingine anaweza kusema unajua yule pale ana dhambi sana. Yule pale alikuwa mtu mbaya sana. Sio kazi yako. Mtu akishatengeneza amemaliza. Akitengeneza na Bwana ashiriki meza ya Bwana. Na hayo yaliyosalia ni japo nitayatengeneza. Huyu ni Paul. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo moja ya kitu ambacho kinatupa kuwa salama ni meza ya Bwana. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unapokunywa damu ya Yesu unapokea ulinzi wa Bwana. Unapokea divine preservation. Wangapi wananielewa? Wangapi wananielewa? Hakuna magonjwa atakayokuja kwako, magonjwa ya damu, magonjwa ya nini, hakuna. Utakapokula mwili wa Yesu, hakuna najisikia mwili unaumwa, najisikia sasa hivi nikalazwe, hakuna mtu atalazwa. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Utalindwa na Bwana mwaka 2024 katika jina la Yesu. Utatunzwa na Bwana mwaka 2024 katika jina la Yesu. Utalindwa na Bwana mwaka 2024 katika jina la Yesu. Na utatunzwa na Bwana mwaka 2024 katika jina la Yesu. Hakuna hata mmoja atakayeugua, hakuna hata mmoja atakayeumwa, hakuna hata mmoja atakayeshambuliwa na shetani. Nguvu za Bwana zitakuwa upande wako kukulinda. Uweza wa Bwana utakulinda, uweza wa Bwana utakuhifadhi katika jina la Yesu aliye hai. Mshangilie Bwana kwa makofi. Paza sauti ya shukrani mbele za Bwana. Simama mahali ulipo.